Mwakilishi wa nchi katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, klabu ya Geita Gold FC imeondoka nchini alfajiri ya hii leo kuelekea Khartoum, Sudan kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Hilal El Sahil kutoka kaskazini mwa Sudan. Matajiri hao wa Geita wametangaza rasmi hawatosafiri na mshambuliaji wao tegemezi George Mpole kwa kile kilichodaiwa kuwa ameugua ghafla hotelini, hivyo wamemwacha nchini Tanzania akiendelea kupatiwa matibabu. Mpaka sasa hivi tunazungumza, klabu ya Geita imetoa taarifa katika ukurasa wake wa Instagram, tayari wamewasili katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Addis Ababa nchini Ethiopia kwa ajili ya kubadilisha ndege kuelekea Khartoum, Sudan katika mchezo huo wa kombe la shirikisho. Endapo Geita watafanikiwa kusonga mbele katika michezo dhidi ya Hilal El Sahil, watakutana na Pyramids FC kutoka pale nchini Misri katika mwendelezo wa michezo hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Sawa, tunaenda kwenye game, lakini kikubwa ni kwamba hali halisi ni kwamba kama mmoja alivyosema kwamba hajisikii vizuri, haiko katika hali nzuri.
Tunaelekea kwenye mchezo wangu wa kwanza, lakini kikubwa ni kwamba kama mwalimu tumekuja kama Simba walioshindana Yanga na kutembelea Simba, Yanga na Azam na Mungo na Tanzania.
Hata alipokuwa kule kwenda safari ya kwenda Uganda alisema hivyo, hakuwa katika hali nzuri. So huwezi kumlazimisha mchezaji usafiri naye ambapo anakuambia hayuko katika hali nzuri, lakini kikubwa ni kwamba the rest of the others, the rest waliobaki wako katika hali nzuri, tunakwenda kupambana kutafuta matokeo kule, hakuna kingine kule Sudan.
Mimi kama mwalimu nimechukua muda mwingi sana kujua kama wachezaji pia vilabu mbalimbali kuangalia
Sasa kutokuwepo kwa George Mpole hakuharibu plani zako?
mimi kama mwalimu pamoja kushirikiana na
Of course kutokana na training ya mwisho ambayo tumefanya leo tutaathiri kidogo, lakini kikubwa ni kwamba wale ambao watabaki, yale ambao watazingatia tutakayowaelekeza mimi na benchi la ufundi wenzangu, basi nami inshallah itaweza kuleta matokeo mazuri.
pia mimi benchi la ufundi tunachofanya ni kwamba tumejiandaa pamoja na wachezaji, tunajenga lakini kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri. Target kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaenda kwenye group
Kila la heri.
Shukrani sana.
stage.